Ndugu msikilizaji na mtazamaji kupitia YouTube yetu ya Imani na Maombi TV. Karibu katika tafakari hii fupi yenye kuleta changamoto kubwa katika maisha yetu. Nimekaa nikatafakari. Katika kupitia uzoefu mbalimbali, nimegundua uko uchaguzi ambao mwanadamu akiufanya hautakaa matokeo yake yafutike katika maisha yake. Sijui wewe ni uchaguzi upi ambao umewahi kufanya, kiukweli hadi leo haujasahau matokeo ya huu uchaguzi uliofanya. Na ninakwambia ya kwamba katika saa hii, katika uchaguzi huu ukiufanya haufutiki kamwe milele katika maisha ya mwanadamu. Wazazi wetu wa kwanza waliufanya uchaguzi huu. Na nikwambie tu kiufupi ni kwamba uchaguzi huu ukiufanya ambao matokeo yake hayafutiki na kusahaulika milele ni uchaguzi wa kutenda dhambi. Matokeo ya dhambi hayafutiki kamwe katika maisha yetu. Na ndiyo maana Mungu anatuonya tusitende dhambi. Kwa nini? Dhambi ni mbaya. Dhambi inapokuja katika maisha ya mwanadamu inaacha doa ambalo litamsababishia maumivu makali katika maisha yake, na hata kaa ayasahau. Vizazi na vizazi vitapitia uzoefu mbaya wa matokeo ya wazazi ya kutenda dhambi. Wakati huu rafiki yangu, kiukweli ikiwa kuna uchaguzi mbaya maishani ni uchaguzi wa kutenda dhambi. Na ubaya wake ni kwa nini? Ubaya wake, ukishatenda dhambi matokeo yake hayafutiki. Na kupendekezea, chagua umaskini. Ni heri uchague kuwa maskini. Ni heri uchague aibu. Ni heri uchague kutengwa na marafiki. Ni heri uchague mateso ya aina yoyote kuliko kuichafua roho yako kwa dhambi, kwa sababu matokeo yake ya dhambi utayanywea kikombe chake maisha yako yote na kwa kizazi chako chote. Rafiki yangu, ni heri kuchagua kifo badala ya dharau au kuvunja sheria ya Mungu. Ni heri ufe kuliko kuvunja sheria ya Mungu. Ni heri udharaulike kuliko kuvunja sheria ya Mungu. Inapasa kuwa makini sana katika uchaguzi tunaofanya. Kila siku unayopewa na Bwana itumie kwa kufanya uchaguzi wa kutii neno la Mungu. Naam, usiitumie kufanya uchaguzi wa kutenda dhambi, usije ukapotea milele.